Kujua uongo huu. Baraza Kuu lilikuwa lina matatizo liloingiza katibu mkuu na manaibu makatibu wakuu. Mimi wasipendi kuyazungumza haya, lakini kuna wakati inafika, hebu jamani tuyaseme. Tunavumilia mpaka tunashindwa, tunasema labda tuyaseme ili Watanzania wa Mpanda mpime usaliti wetu na mtuhukumu. Kafanyika baraza kuu, msajili akawaambia silitambui hilo baraza kuu, lina kasoro, itisheni upya, chagueni upya katibu mkuu, chagueni upya manaibu makatibu wakuu. Wakang'aka, msajili hatutishi sisi, msajili afute chama, msajili hana mamlaka. Wakaimba wimbo wa Tanzania wakasema yes, hawa ndo wanaume hawa. Msajili akasema sina mamlaka, sawa. Kila mwisho wa mwezi naingiza ngapi vile? 107. Zanzibar uchaguzi ukafanyika, CCM wakashinda kila kitu 100%, ikiwemo Pemba, ngome ya Maalim Seif, kata zote madiwani wakashinda sisi, wabunge wote wakashinda CCM. Maalim anaamka anaambia, haya matokeo yashatangazwa, wameshachukua kila kitu. Kila na Pemba wakamwambia sio Pemba tu, mpaka kwenye kijiji chako CCM wameshinda. Mahangaiko ya miaka 5 ya Maalim Seif 2015, 2020 hayakuwa mepesi, hayakuwa rahisi. Hamjui watu wa Mpanda, na haya hawawezi kuja kuwaambia. Matokeo ya Maalim Seif na chama chake kushindwa kushiriki uchaguzi, bunge la Zanzibar likawa la CCM peke yao. CCM peke yao. Hakuna hata wa upinzani. CCM majimbo yote 50 ya Zanzibar. Wakaanza kuulizana mule ndani CCM. Angalia walivyokuwa watu wabaya hawa. Wanasema lakini Wazanzibari wanataka mageuzi, wanataka mabadiliko ya sheria. CCM wao wako peke yao bungeni, wanajenga hoja kwamba Wazanzibari wanataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Wakaanza mchakato wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi, bunge la CCM Zanzibar, CCM peke yao wakabadilisha sheria. Matokeo ya sheria zile ilikuwa ni afadhali ya sheria za mwanzo kuliko sheria zilizotungwa za uchaguzi chini ya bunge la Chama cha Mapinduzi peke yake Zanzibar. Tukaanza kulalamika. Kama mnalalamika nini? Mlitaka mabadiliko ya sheria, tumefanya mabadiliko ya sheria, bado mnalalamika. Zanzibar leo watu wa Mpanda hamjui, kura zinapigwa siku mbili tofauti. Hamjui. Watu wanataka tu eti tuachie CCM, eti tunasusia tu uchaguzi. Zanzibar kura zinapigwa siku mbili tofauti. Kama uchaguzi ni tarehe 26, tarehe 25 kuna kura zinapigwa kwa mujibu wa sheria, zinaitwa kura za awali. Nisikilize watu wa Mpanda, hatuyajui haya madhara, hatuyajui hizi athari, tunaziimba tu. Sheria ya uchaguzi Zanzibar leo, uchaguzi mkuu, kura zinapigwa siku mbili tofauti. Kama uchaguzi ni tarehe 26, tarehe 25 kuna kura za awali zinapigwa. Wanaopiga ni akina nani? Polisi hawa, watumishi wa umma, watumishi wa tume ya uchaguzi, na wale wote ambao kesho siku ya uchaguzi mkuu watakuwa na majukumu kwenye uchaguzi. Zikipigwa, nasema zishapigwa, wallahi lazim Mungu Allah mwema, ziwekeni hizo, hazihesabiwi. Hazihesabiwi, zinawekwa pembeni, kwa sababu CCM ni malaika, hawawezi kuzigusa, Mungu anawaona. Watu wa Mpanda, nisikilizeni na mnielewe. Zanzibar kura zinapigwa mara mbili.
25 zinapigwa kura zinazoitwa kura za awali kwa mujibu wa sheria, matokeo ya sheria iliyotungwa na bunge la CCM ikiwa hakuna wapinzani, ndio wakatunga hiyo sheria. Kura zinapigwa tarehe 25, zinahifadhiwa pembeni. Tarehe 26 ndo tunakuja kupiga wananchi raia. Halafu akimaliza jioni ile ndo anasema yahe, kuna na zile za jana, hafungueni mlango sasa tuzitoe tuhesabu. Chezea CCM. Yahe yahe, leteni, fungua nayo nani? Afungua nayo fulani, Makame lete, tufungue tutataka hesabu si. Na mtu yule anasema wallahi hazijaguswa hizi. Hazijaguswa wallahi alazim, hazijaguswa hizi. Zinaletwa zinahesabiwa. Jambo liloliumiza Maalim Seif mwaka 2020 moja wapo ni hilo la kura za awali. Maboksi yale ya kura za jana zikifunguliwa, ukipata Maalim Seif basi ni sawa umepata kibali cha kwenda Maka kuhiji. Kura zote CCM. Jamani, umati wote uliopiga zote ndio si demokrasia? Na Maalim sisi wallahi lazima hatujazigusa. Ufunguo ni kwenda kuweka Makame nyumbani kwake, hajauleta hapa. Sisi. Lakini ukiachilia mbali hilo, CCM leo ambayo Pemba ilikuwa haipo. Nenda Pemba, tafuta mwana CCM, utampata labda kiongozi wa CCM. Hawana wanachama Pemba. CCM wakiwa na mkutano Pemba, zinaletwa meli zile kubwa zinapeleka watu, inaingia asubuhi, wanashushwa bandarini, wanapakiwa kwenye malori, wanakwenda kwenye uwanja kama hivi, wakimaliza wanapakiwa kwenye malori, wanarudishwa bandarini, wanarudishwa Unguja na wengine bara. Hakuna mwana CCM Pemba. Matokeo ya 2015 ya Maalim Seif na chama chake kuto kushiriki kukaleta madhara gani? Wakawa na wabunge Pemba, wakawa na madiwani Pemba. Leo mimi ni mbunge wa CCM Pemba, mke wangu ataacha kuipenda CCM? Kwamba leo kukiwa na msiba, mimi mbunge ndo napeleka chakula nyumbani. Kukiwa na kijana wa shangazi wa binamu wa ami anaoa, mimi ndo nachangia mahari. Kukiwa na harusi, mimi ndo nachangia kila kitu. Watu wakaanza kujenga mapenzi na CCM kupitia wabunge feki hewa wa CCM Pemba. Leo Pemba kuna wanachama wa CCM. Kwa sababu pamoja na mambo yote, wewe ni mbunge sawa, tunaichukia CCM, lakini kaka yangu ni mbunge, nikiwa na shida ananipa, nikiugua ananipeleka Kenya kutibiwa, nikitaka kusafiri ananikatia tiketi ya ndege, nikitaka kuoa ananilipia mahari, nikiwa na msiba analeta chakula. Binadamu gani asiyeumbwa na haya ya kusema na mimi sasa naipenda CCM kwa sababu nakula matunda ya CCM? Wakafanikiwa CCM kuingia Pemba. Leo CCM ina wanachama Pemba. Sheria ile tumepambana nayo tangu mwaka 2018 ilivyotungwa mpaka leo tumeshindwa kuibadili kwa sababu bunge ni la CCM. Pemba leo CCM wanakwenda kifua mbele, wanafanya vikao na wana watu wana wafuasi, kwa sababu wabunge wale walizalisha wafuasi wa CCM Pemba. Imekuja uchaguzi wa 2020 kapa. Na sababu ni moja, kwani huyu mbunge alishindwa kujijenga akatetea ubunge wake? Haya ni madhara ya kususia uchaguzi bila ya kujua madhara yake mbele ni nini. Na leo tunataka turudie kosa lile lile Tanganyika. Sisi tumesema hapana. Sisi ambao Maalim Seif tumemsikia akisema hili ni kosa la kiufundi, nikalirudie, baba yangu amelifanya, mwalimu wangu wa siasa amefanya, na mimi nikarudie, eti ndo uzalendo. Niko tayari kuitwa nisiwe mzalendo, nitawaongoza Watanzania hata kama 10, tusipoze joto la kisiasa. Ipo siku yatatimia. Tusifanye mchezo ndugu zangu.
Kama tumeishiwa nguvu za kuwajenga Watanzania kiharakati kuhakikisha kwamba wanalinda chaguzi zao, tusiwadanganye kwa kuambia msiende kwenye uchaguzi. Leo miaka 5 ya bunge la CCM peke yake, hata hapo Dodoma, nani anayewasemea Watanzania? Nani? Leo halmashauri zetu, nani anawasemea watu wa Mpanda? Ni CCM watupu. Hayuko diwani anayewasemea Watanzania, hayuko mbunge anayewasemea Watanzania, ni CCM watupu. Watu wanataka twende miaka mingine 5 iwe 10 kwenye maisha haya ambayo hayupo anayetetea ajira za vijana bungeni, hayupo anayetetea ulinzi wa mifugo yetu kwenye halmashauri, hayupo anayetetea uvunjwaji holela wa vibanda vya wafanya biashara na ujenzi wa masoko ya kisasa sio na tija yanayonufaisha CCM. Hayupo kwenye halmashauri anayetusemea. Wanataka maisha hayo twende nayo kwa miaka mingine 5, na huo ndo unaitwa uzalendo, na huo ndo usaliti wetu, usaliti wa Salum Mwalimu kusema hapana, tusipoze joto, twendeni kwenye uchaguzi. Tuna madhara ya Maalim Seif. Na juzi, tutaka kujua uongo huu, Baraza Kuu lilikuwa lina matatizo lililoingiza katibu mkuu na manaibu makatibu wakuu. Mimi wasipendi kuyazungumza haya, lakini kuna wakati inafika, hebu jamani tuyaseme. Tunavumilia mpaka tunashindwa, tunasema labda tuyaseme ili Watanzania wa Mpanda mpime usaliti wetu na mtuhukumu. Kafanyika baraza kuu, msajili akawaambia silitambui hilo baraza kuu, lina kasoro, itisheni upya, chagueni upya katibu mkuu, chagueni upya manaibu makatibu wakuu. Wakang'aka, msajili hatutishi sisi, msajili afute chama, msajili hana mamlaka. Wakaimba wimbo wa Tanzania wakasema yes, hawa ndo wanaume hawa. Msajili akasema sina mamlaka. Sawa, kila mwisho wa mwezi naingiza ngapi vile? 107. Sikileti. Si nini? Sikileti. Si kila mwisho wa mwezi kuna kakitu kanaingia, sasa sikileti. Manake unajua sasa wakaitana sasa, wewe ni kaimu, wewe ni kaimu, wewe ni kaimu. Yako wapi? Watu wa Mpanda yako wapi? Ndio maana mwanzoni niliwaambia unapokuwa na misimamo mikali uwe na akili kubwa ya kutengeneza mikakati ya kutekeleza na kusimamia misimamo mikali. Waliwaaminisha Watanzania hapa, leo wamerudi, wamepiga magoti kwa msajili, sembuse uchaguzi mkuu. Leo wanapita wanaambia Watanzania tushiriki uchaguzi. Wapo mahakamani wanaomba warudishwe kwenye uchaguzi mkuu, wanaomba, wanaipigia magoti CCM, wanaipigia magoti serikali. Kesi imefunguliwa, wamewatanguliza wanachama wawili Mahakama Kuu, wametanguliza wanachama wawili kufungua kesi washiriki kwenye uchaguzi. Wakikaa kwenye majukwaa, hatushiriki, hatuendi. Wapo mahakamani na korido za Ikulu wanamtafuta rais, wampigie magoti waruhusiwe kushiriki kwenye uchaguzi. Lakini Salum Mwalimu na Benson Kigaila wasaliti. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Kama kuna mambo ya uongozi Mwenyezi Mungu ametufundisha Waislamu ni kupitia kisa cha Hudaibia cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda Umra kwa mara ya kwanza Maka. Nendeni mkakitafute Waislamu kisa cha Hudaibia, muone hekima inapohitajika nyakati ngumu, muone akili kubwa inapohitajika kwenye nyakati ngumu, muone busara inapohitajika kwenye nyakati ngumu, muone utulivu unapohitajika kwenye wakati mgumu. Sio papara, sio maneno. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema katika kiungo cha kukiogopa alichokitaja mara nyingi ni kiungo gani? Kiungo gani? Ulimi.
Mashine, kumbe ukitoka ni mkate wa boflo uliowekwa kwenye chai ya rangi. Kisa cha Hudaibia.
Hivi saa 12 bado.
Mtume ameoteshwa ndoto, anakwenda umra. Anafika umra kule, anakutana na majahili, wanamwambia hapana, huji kuhiji huku. Mtume anaingia mkataba. Waislamu nyaraka yote tukiandika lazima tuanze na bismillahir rahmanir rahim. Mkataba ule unaandikwa, mtume anaambiwa usiweke bismillah, anasema sawa. Acha kujitambulisha kama mtume wa Mungu, anawaambia sawa. Acha kushirikiana na wenyeji, anawaambia sawa. Alikuwa anatumia akili kwa sababu anajua ndani ya moyo wake anapigania nini. Mwisho wa siku mtume akashinda pamoja na mkataba wa karatasi uliokuwepo. Tunahitaji busara kwenye nyakati ngumu, sio ubabe. Tunahitaji akili nyakati ngumu, sio ubabe. Tumekataa ubabe usioendana na akili kubwa. Tumekataa ubabe usioendana na maarifa. Tumekataa ubabe usioendana na hekima na busara. Watu wa Mpanda mtuelewe. Leo msipotuelewa mtatudharau, lakini ninawaambia Novemba tutakuja hapa, mtatutandikia kanga, tutapita juu, kwa sababu tutakuwa wakombozi wenu. Leo mtatupuuza kama ambavyo Chadema ilipuuzwa, 2000 ilipuuzwa, 2010 ikapuuzwa, 2005 ikapuuzwa. Tukakijenga chama kile kikawa chama makini. Leo Chauma watu wanakibeza, lakini ninawaambia watu wa Mpanda, Chauma inakwenda kuwa kisemeo cha Watanzania, na tunaongozwa na dhamira zetu, na tunaongozwa na nia zetu, na tunaongozwa na ndoto zetu tulizokuwa nazo miaka naenda miaka rudi. Ndugu zangu wa Mpanda, twendeni kwenye uchaguzi. Twendeni kwenye uchaguzi. Ninawaomba tusiwaachie CCM miaka 10 mingine. Tusiwaachie CCM miaka 5 mingine bungeni na kwenye halmashauri zetu. Twendeni kwenye uchaguzi. Kama ni kufa, tukafe kwenye uwanja wa mapambano. Kama ni vilema, tukavipate kwenye uwanja wa mapambano. Waamke siku moja wametuua wote, waamke siku moja wametupa ulemavu wote, wabaki peke yao. Lakini mbele ya Mungu tutasema tuliipigania haki ya nchi yetu. Tusiogope. Na sisi Chauma tunawaambia tutawaletea wagombea. Na pia nitumie nafasi hii hapa Mpanda, yeyote anayetaka kushiriki uchaguzi mkuu kugombea kupitia Chauma aje aonane na viongozi kina Almasi Ntije na kina Masanja. Njooni, semeni mnataka kupambana na CCM kwenye kata ipi. Ngoma hii hakuna kurudi nyuma. Ngoma hii tusikubali wajibu wetu, tusikwepe wajibu wetu. Twendeni kwenye uchaguzi, tukabiliane nao namna watakavyokuja Chama cha Mapinduzi, lakini tusikubali kuwaacha CCM watambe. CCM baada ya kujua chama kile hatushiriki uchaguzi, mlishawahi kuona CCM imefanya mikutano mikuu ndani ya miezi miwili? Mmewahi kuona CCM inafanya maanake ule mkutano wa kwanza walishapitisha wagombea, wakasema hakuna tena uchaguzi, ile mijamaa imeshaondoka, imeshajiondoa yenyewe. CCM wakaitisha mkutano mkuu mwingine juzi wa kula bata hapo Dodoma, wanasherehekea tu. Tusiwape hiyo nafasi. Sasa hivi na wao wameanza kuulizana, bana, hawa Chauma vipi hao? Na wenyewe walikuwa wanatuchukulia poa. Najua mwanadamu, Mahatma Gandhi kiongozi wa taifa la India aliwahi kusema, kwanza watakudharau, pili watakucheka, tatu watakufanya nini? Watapambana na wewe, na nne utawashinda. Chauma tulianza kuchekwa, tukaja tukadharauliwa. Leo wanapambana na sisi, tukitoka na wao wameingia, tukitoka tunawaambia mtaishiwa mapafu, tunamaliza raundi hii, tunajaza mafuta, tunapiga raundi nyingine. Kama wanaume na nyinyi mrudi. Yaani tumewaambia hiki chombo tunamaliza hiki raundi ya kwanza, kinarudi Kenya, kinafanyiwa service, tunarudi tunapiga raundi nyingine, tupambane.
Sasa hivi imeenda hivi.
Pige basi ingine hapo. Unaweza kuchukua na crown.
Wametucheka wakashindwa, wakatubeza wakashindwa.
Unaweza kuchukua na hiyo crown.
Sasa wanapambana na sisi CHAUMMA. Ninawahakikishia watu wa Mpanda, kwa rehema za Mungu watashindwa, kwa sababu nia zetu ni safi na tutashinda kwa kishindo. Ninajua muda umeisha, pamoja na kwamba kajua kapo, ukisha kwanza kuona jamaa anakuangalia angalia, maanake ndo anakuambia kistaarabu hivyo. Muda umeisha, lakini nitaomba angalau dakika chache mwenyekiti wetu naye mzee Rungwe aje awasalimie. Labda mtuambie tusiende kwenye uchaguzi? Tusiende? Tusiende au twende? Twende tususe? Mpanda, naomba tuelewane, twende au tususe? Wanaosema tususe, nyoosha mkono juu kwamba hakuna kwenda kwenye uchaguzi. Aya jamani, hata mmoja wa dawa, umati wote huu, hata mmoja wa dawa angalau kajitokeza. Moja, mbili, wao wanasema tususe, watatu wako nyuma pale. Asanteni, ndio demokrasia. Sasa hata mmoja wa dawa